Tukisema sasa hivi nani kachagua mke kwa ajili ya Allah, unaweza ukasimama ukajiona ndio wewe. Lakini je, kwa ajili ya Allah kweli vituko vya mwanamke utaweza kustahamili navyo? Utaweza anapoleta vurugu ukampa mawaidha kwanza? Hutomweka mkono kwanza? Kwa maana kuna wanaume wengine mawaidha yao mkono kwanza. Unanikhanithi mimi, unafikiri mimi sitaki kupumbazwa bwana, mimi mwanamume wa shoka. Wewe si mwanamume wa shoka, wewe mwanamume wa kupotoka. Je, leo kila mtu anayetaka mke anataka mke anayefanya kazi? Hapo ndo panako mambo. Hapo hapo hapo. Siachi, napeleka nyundo yende huko. Matamanio. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa. Je, umemuona yule ambaye ameifanya nafsi yake, yale matamanio ya nafsi yake kuyafanya ndiye Mungu wake? Bwana, mimi nataka mchumba lakini awe na kazi. Anayo kazi, utampata. Maana hata hiyo kazi atakuwa nayo wewe mwenyewe humpati ukishamuoa. Kwa hiyo kazi alopewa. Tukisema sasa hivi tutafute ambao wameoa wake wanaitwa housewife, mama wa nyumbani. Wakati mpaka kwenye Qur'ani mama wa nyumbani Mwenyezi Mungu kaandika hiyo housewife. Maana labda tukisema hivyo ndo mtaona raha, maana lugha hiyo inakupendezesheni baadhi yenu. Mama wa nyumbani. Na akiitwa mama wa nyumbani ina maana lazima yule jamaa aloa huyo mama wa nyumbani afaidike yote ya nyumbani na mke.